Ni marafiki wakubwa, lakini hakuna urafiki wala udugu kwenye mambo ya kitaifa, hakuna. Ufuta umeingiza takribani dola milioni 834 mwaka 2024, kwa sababu duniani huko kuna mahitaji makubwa ya ufuta. Na serikali ya CCM ilivyo, badala ya kuongeza juhudi kuhakikisha kwamba angalau tunafika uzalishaji wa tani milioni 1 kwa mwaka na kuuza nje ufuta tani milioni 1 kwa mwaka, tupate fedha nyingi zaidi za kigeni, tunaweza tukaipeleka ufuta kuzalisha mpaka zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2 kama serikali ya Chama cha Mapinduzi wangekuwa na maarifa. Lakini bahati mbaya wamechoka, wamekaa muda mrefu madarakani, hawana maarifa, hawawezi kuwatetea. Sasa sisi ACT Wazalendo, mawazo yetu ni kwamba haya maushuru haya pamoja na juhudi ambazo zimeshusha ushuru kutoka 5% mpaka 3%, lakini bado wakulima mnalipa ushuru mkubwa. Jana nimewaambia watu Songea pale, tuko na mkutano Songea mjini, kwamba sasa hivi mtu mwenye tani 30 za makaa ya mawe analipa ushuru shilingi 30,000. Mtu mwenye tani 30 za mahindi analipa ushuru shilingi 900,000. Hizo ndio sera za CCM. Matajiri wanalipa kidogo, masikini wanalipa zaidi. Nimeambia hapa mna shida ya maji, si ndio? Mnanunua maji, mnanunua maji kwenye madumu. Dumu la maji shilingi ngapi hapa? Shilingi 100. Dumu moja la maji shilingi 100. Dumu moja lina lita ngapi? Lina lita 20. Mnajua dumu hilo la lita 20, maji ambayo mtu anayeishi Masaki, Dar es Salaam akiyalipa analipa shilingi ngapi? Mnajua? Shilingi 5. Mtu wa ndio shilingi 5. Shilingi 5. Mtu wa Masaki, Dar es Salaam akipata bili ya maji ile anavyolipa, ukiiweka kwenye dumu la lita 20 ni sawa sawa na kununua lile dumu la lita 20 shilingi 5. Wewe unanunua shilingi ngapi? Wewe na Wamasaki nani tajiri? Ndio CCM ambavyo imetengenezwa mfumo wa nchi hii. Maskini mwenye kipato kidogo analipa gharama kubwa zaidi kuliko tajiri mwenye kipato kikubwa. Ndio maana ushuru wa mahindi tani 30 ni shilingi 900,000, ushuru wa makaa ya mawe tani 30 shilingi 30,000. Ni mara ngapi? Manake mara 10 ni 300,000, mara 20 ni 600,000, mara 30 ni 900,000. Kwamba mkulima wa mahindi mwenye tani 30 za mahindi ushuru wake ni mara 30 ya mtu tajiri anayenunua makaa ya mawe kuyapeleka nje. ACT Wazalendo itakapokuwa imeshika nchi hii au tukifanikiwa kuwapeleka kina Bonifasia bungeni, kazi watakayoifanya ni kuhakikisha tunafuta kabisa kabisa ushuru wa mazao. Ushuru wa mazao unapaswa kuwa sifuri. Watu wa CCM watauliza kwa sasa halmashauri zitaendeshwaje? Sababu hao ni mapato makubwa ya halmashauri.
Tunalo jawabu. ACT Wazalendo ina vijana watafiti wazuri, wameshafanya tafiti. Ushuru wa mazao nchi nzima unaingiza shilingi bilioni 136 tu Tanzania nzima, ambayo ni 8% ya mapato ya halmashauri zote hapa nchini. Hazina, Wizara ya Fedha ya Dada Kiza Mayeye hapa ita compensate hizo fedha zote kwenye hizo halmashauri, hayo mapato ambayo yanayapoteza. Wazee, si mnakumbuka tulikuwa na kodi ya kichwa hapa Tanzania? Si mnakumbuka? Watu walikuwa wanalipa kodi ya kichwa, inaitwa kodi ya maendeleo. Si mnakumbuka? Ilivyofuta halmashauri, si zilikuwa compensated, zilifidiwa? Hivyo hivyo kwenye ushuru wa mazao. ACT Wazalendo itafutilia mbali ushuru wa mazao, crop cess, na zile halmashauri ambazo zinategemea kipato kutoka ushuru wa mazao, hazina itawacompensate, itawafidia, ili mkulima ubaki na fedha ya kutosha uweze kuendesha maisha yako, uondoe umasikini, tuimarishe kilimo na watu mbakie na fedha kwenye mifuko yenu. Nimeambiwa hapa Namtumbo mna kero kubwa ya ardhi. Nimeambiwa hapa Namtumbo ardhi inachukuliwa tu. Bonifasia amezungumza hapa shamba lililokuwa shamba la Nafco. Shamba la Nafco ambalo lilikuwa shamba la kijiji, ilikuwa ardhi ya kijiji. Watu wa Namtumbo mkaipa serikali kwa ajili ya shirika la chakula Nafco. Serikali imeshindwa kuendesha lile shamba, ikaacha bila kazi yoyote, mkawa mnafanya shughuli zenu za kilimo. Baadaye wakapewa asa ya mbegu, kuzalisha mbegu. Nimeambiwa wananchi wamekatazwa kulima kwenye shamba lile. Ni kweli? Ni kweli. Nimeambiwa kwamba sasa hivi wananchi wanaenda kulima mbali, alafu wanapita katikati ya lile shamba, wakiwa wanarudi, kwa sababu wanakolima ni mbali, watu wanaolinzi pale wanapigwa. Ni kweli? Ni kweli. Aibu gani hii? Aibu kubwa. Sasa nasikia taasisi ya umma ASA, wakala wa serikali wa mbegu, wakala wa serikali wa mbegu, taasisi ya serikali inayoendeshwa na kodi zetu, eti wanataka kujenga uzio kuwazuia watu wasipite kwenda huko wanakwenda kulima. Uzio huu nataka niwaambie watu wa Namtumbo, hautajengwa. Hatutaruhusu ujengwe, hatutaruhusu. Shamba hili ni mali yenu. Serikali inachopaswa kufanya ni kuchukua sehemu kwa ajili ya shughuli hizo za mbegu, na sehemu inapaswa kubaki kwenu. Tutahakikisha katika hekta 3850 za Nafco pale, hekta 2000 zitagawiwa wananchi wa Namtumbo, na hekta 1800 ndio serikali itabaki nazo. Serikali inasema wanataka sekta binafsi ishiriki kwenye uzalishaji wa mbegu. Sekta binafsi ni nani? Mkulima ni sekta binafsi. Kwani unahitaji nini ili uwe sekta binafsi? Yaani wewe leo hapa Namtumbo ukitoka ukaenda ukasajili kampuni, wewe na mkeo au wewe na mwanao, Tayari ni private sector hiyo. Kwa nini wewe mkulima mdogo ndio usijengewe uwezo wa kuzalisha hizo mbegu? Kwa nini uende kuleta watu kutoka maeneo mengine? Tutahakikisha shamba lile watu ambao ni wakulima wamekuwa wakilima pale wapewe. Na nataka nimwambie Waziri Bashe, mimi nina historia na Waziri Bashe, ni marafiki, lakini hatuna urafiki kwenye maslahi ya nchi. Waziri Bashe, mama yangu mzazi alipokuwa kwenye sakratul maut, alipokuwa anakata roho, yeye ndio aliyesoma surati Yasin. Na mama yake alipofariki, mimi ndio niliyeingia kwenye mwanandani. Ni marafiki wakubwa, lakini hakuna urafiki wala udugu kwenye mambo ya kitaifa, hakuna. Yeye ndiye waziri wa kilimo, na alikuja hapa akaahidi kwamba shamba lile litagawanywa kati ya wakulima na ASA. Tunataka shamba lile hekta 2000 ziende kwa wakulima wa Namtumbo, na hizo zinazobakia za ASA. Hatutaki hadithi za sekta binafsi kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza, kutoka sijui Arusha, kutoka wapi. Tunataka watu wa Namtumbo wajengewe uwezo wazalishe mbegu. Mkulima wa nchi hii ni sekta binafsi. Sekta binafsi sio watu wa nje ya Namtumbo. Sekta binafsi ni nyie. Wewe ukiwa na shamba lako tayari wewe ni sekta binafsi. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mnapata haki hii. Mashamba ya NAFCO ya hapa Namtumbo ni lazima wananchi mpate, na hamna kujenga huo uzio. Ukijengwa tutamobilize wananchi wa ubomoe.